Kama mtu anakusumbua sumbua ofisini kwa ajili ya imani ya Yesu, ukisikia amepata ajali, Mungu amejibu maombi. Mungu haachi watu wake. Una hakika hiyo ni kazi ya Mungu amefanya hapo? Unapishana nini na wale wanaosema watu wamepata ajali wamekufa, halafu unasikia kazi ya Mungu haina nini? Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuua. Yaani unajua Ibilisi leo sio muuaji. Eti leo anayeua ni nani? Ni Mungu. Mtu mmoja anasema ni kweli sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda sana. Kwa hiyo Mungu akipenda watu sana anawaua. Hizo ni maneno ya hovyo kabisa. Hivi niambie wewe ulioko hapa ambaye ni kijana mdogo ambaye alihitaji awe na mama yake, alihitaji akae na baba yake, halafu amekufa. Eti unamwambia eti kitendo hicho ni Mungu amempenda sana. Unaweza ukamwelewa huyo Mungu? Huyo Mungu anayempenda huyu mama yetu anamuondoa, ni Mungu gani huyu? Mwambie kwenye mkutano, jamani, wangapi wanaona Mungu amewapenda sana jioni ya leo ili wafe? Utaona hata mtu mmoja. Ni utapeli tu, eti Mungu amempenda sana. Mungu ameweka kauli zake za faraja, sio hizo. Mbona wanastawi, wanakaa salama, na fimbo ya Mungu haifanyi nini? Haiwapigi. Aha. Fahari wao huvyaza,
Fahari wao huvyaza, wala hapungukiwi na nguvu.
Hapungukiwi na nguvu.
Ng'ombe wao mke huzaa.
Yaani mifugo yao inazaa, biashara zao zinaongezeka. Alafu wakati mwingine ukiangalia Hata waharibu mimba.
Asiharibu mimba.
Tena ndo wanazaa mapacha mapacha. Wewe ukijaribu kufuga kuku siku moja unashangaa banda zima imebaki kuku wawili. Wanasema sasa ni nini hiki? Na nilikuwa nimeahidi Bwana nitatoa zaka. Kwa hiyo nafikiri zaka ndio ulinzi. Yaani unajua huu uganga wa kienyeji huu usipoisha kwenye vichwa vyetu. Yaani hata waovu mifugo yao inafanyaje? Inastawi. Yaani wanaongezeka tu, tena wanakaa salama. Na ndio maana wale wanaosema hivi na vile, tunawasema Mungu amejibu, Mungu amejibu. Mungu hajibu kwa kuangamiza watu. Aliwaambia hivyo wanafunzi wa Yesu, akasema mni roho gani mko nayo? Mimi sikuja kuangamiza, nimekuja kufanyaje? Kuokoa.